Kuna watu tumeshawashikilia na nawasihi sana tujiepushe na usafiri huo ambao sio salama.
Hapa tulipo sasa hivi kwenye hili gati kubwa tunatatua tatizo lile la kukivuka sehemu ya kusimamia kuondoka mara kwa mara. Kwa hiyo kama tunavyoona kule nyuma yetu sasa hivi tunatengeneza mambo ya kudumu, tunaita kitaalam ni piles, ambazo zitakuwa ni piles ya hilo baji ili likikaa na zege ili abiria waweze kushuka pamoja na kupanda ndani ya vyombo vya majini muda wowote.
Leo nimefika tena kuja kuangalia maendeleo ya matengenezo ya tishari ambayo ilipata dhoruba mnamo tarehe 19 mwezi huu na kusababisha adha kubwa sana ya usafiri kati ya kisiwa chetu cha Mafia na upande wa Nyamisati. Kama mnavyoona hapa, nimesimama juu ya hiyo tishari ambayo ilikuwa iko kule ufukweni. Mafundi wamekuja, wamekwisha tengeneza na kimesharudishwa kwenye eneo lake lilipokuwa awali. Kazi inayoendelea sasa hivi ni matengenezo ya ngazi kama mnavyoona nyuma yangu, kwa ili kuweza kuanza kupokea abiria. Kazi hiyo ni kubwa kidogo, lakini mafundi wanajitahidi usiku na mchana ili ikiwezekana, na hasa tumewaelekeza kwamba kazi hii iishe kesho ili kesho kutwa tuanze kupokea meli, na hasa tunataka ile meli ya MV Songosongo ndio nayo pia isaidiane na MV Kilindoni kuweza kutoa huduma. Bado kuna upepo. Kwa hiyo ninasihi sana tuendelee kutumia chombo ambacho kipo, na wale ambao hawana lazima ya usafiri kwa sasa tunaomba katika hizi siku mbili watuvumilie. Na vile vile nilikwisha viagiza vyombo vya usalama viendelee kufuatilia wananchi ambao wanavunja sheria kwa kusafirisha abiria kwenye vyombo ambavyo si salama. Nasisitiza bado hatua kali zitachukuliwa.